Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Nyosha mikono yako juu,
Hallelujah.
sema haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mengi mazuri ya baraka. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Naweza keti. Usiku mwema ambaye Bwana amefanya. Tumekusanyika katika uwepo wake. Sababu ambazo hatungeweza kuepuka kijana. Amen. Maana alikuwa awe pamoja nasi, lakini akatuma ombi ya kwamba hataweza kuwa pamoja nasi, maana bishop amemuuliza awe pale tena usiku wa leo. Kwa hivyo ikabidi aitikie mwito ya Baba. Amen. Na maana yeye yuko pale, roho yake pia iko mahali hapa, na bila shaka kile ambacho Mungu alikusudia kutenda kwa mkesha usiku wa leo atalitenda. Sema amina. Pia yule mwimbaji ambaye tungekuwa naye usiku wa leo hataweza kufika ama hajaweza kufika kwa sababu amekuwa na mkutano na wakaweza kushikana kidogo na hajaweza kufika. Kwa hivyo jisikie huru, sema amina. Na ninaamini siku ingine atakuwa hapa, si mnamjua? Amen. Atakuja, na akikuja utamuona, na ukimuona atakubariki. Sema amina. Hebu salimia watu wawili hivi, mwambie habari. Msalimie, mwambie usiku wa leo ni usiku wa muujiza. Mwambie wewe ni mshindi zaidi ya washindi, maana kumenyesha na hukuogopa kunyesha, ukaingia kanisani. Amen. Ukiona umeingia kanisani leo, hai, wewe umebarikiwa. Amen. Maana siku kama hii mtu anachukuanga blanketi kwanza, anaongeza zinakuwa tatu, alafu anapiga simu anasema, mwambieni pastor, kwetu kumenyesha, hata daraja imefurika, hakuwezi pitika. Lakini wewe umevaa kabuti, ukachukua umbrella na tuktuk, ukaingia kanisani. Already ushapokea baraka zako. Amen. Maana hivi ndio vitu ambavyo Mungu anavitumia tu kupima imani yetu. Are we together? Na anavitumia kujua, kupima upendo wetu kwake. Ni baridi inaweza kuzuilia kuja kanisani? Hapana. Njaa? Hapana. Story moja ama message moja apostle alitufunza zamani ni ya kwamba shetani anaporusha mshale kwa mtu hakuangi shua kama imedhuru mtu. Anakuanga shua ya kwamba huo mshale umefanya kazi saa zile mtu amereact. Are we together? Saa zile amekurushia mshale wa ugonjwa, saa zile utareact. Una react, unasema ni sababu nilikuwa mgonjwa ama dhaifu Ndio sababu sikupatikana ushirika. Shetani anajua okay, kumbe akishikwa na homa ama kikohozi haezi enda kanisa. Sasa anajua password yako ni homa, au analeta nuksi mahali aone kama utaacha kuingia kanisani, na siku ile atajua your weak point, atakuwa anatumia pale. Lakini dadi anatuambia kwamba wakati shetani amekurushia mshale, kaa ni kama haujaguzwa. Amen. Akileta ugonjwa, kausha. Akileta ukame, kausha. Ukitukanwa, kausha. Kaa ni kama haijakudhuru. Shetani ataketi hivi aulize, huyu anaguzangwa wapi? Na atachoka aende zake. Uliza jirani yako, password yako ni gani? Unaguzangwa wapi? Unakimbia Mungu? Mwambie kuanzia leo kausha. Ani asijue password yako kabisa. Amen. Unakaa ni kama hajafanya lolote. Na usiku wa leo ni usiku wa miujiza. Are we together? Usiku utaenda kupokea muujiza wako. Kama tuko pamoja sema amina. Tunaenda kusoma the book of Deuteronomy chapter number 7 from verses number 5. Alafu kama uko na mahala pa kuandika, God bless you. Utaandika mahali na itakuwa ya muhimu sana. Na ukiona jirani yako anajaribu kulala, unamshtua. Ukiona analala wakati wa baridi, umwambie ako na PhD ya kulala. Amen. Deuteronomy chapter number 7 from verses number 5, Bible inasema, this is what you are to do them: break down their altars, smash their sacred stones, cut down their Asherah poles, and burn their idols in the fire. For you are people holy to the Lord your God. The Lord your God has chosen you out of all people on the face of the earth to be his people, his treasure possession.
Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 5. Lakini watendeni hivi, zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Kwa maana wewe hu taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi.
Sema amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naongea kuhusu the powerful your altar, the powerful you are. Kama madhabahu yako yana nguvu, basi wewe nguvu unazo. Na kama madhabahu yako ni weak, hata wewe utakuwa uko weak. Nguvu ya madhabahu inaletwa na gharama ambayo imetumiwa kuinua hayo madhabahu. Madhabahu huwa inapata nguvu kutokana na commitment ambayo imewekwa mahali pale. Na hapo madhabahu itakuwa na uwezo wa kunena na kupigana kwa niaba ya mtu aliyeinua madhabahu hayo. Madhabahu yaliyo na nguvu katika mji Yanafanikisha wanaoinamia. Bwana Yesu asifiwe. Utaangalia katika mji ujue ni watu aina gani wanafanikiwa, na utajua tu ya kwamba madhabahu yao ndiyo inayowafanya wapate kufanikiwa. Na wakati unapoona madhabahu kama haya katika mji huu yameinuliwa ili ipate kuzungumza kwa niaba ya watu fulani ambaye ni akina sisi, ama imeinuliwa kupigana na madhabahu ile ingine mbaya. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Maana hauwezi ukafight na altar. Tingiza mwenzako mwambie, the powerful your altar, the powerful you are. Samahani. Madhabahu yanapoinuliwa, yanainuliwa purposely kupigana na madhabahu ingine. Maana mtu binafsi hawezi akapigana na madhabahu yanayoonekana. Inakuwa ni altar versus altar. Are we together? Katika bustani la Eden, Shetani aliinua madhabahu ya damu ya mwanadamu. Shetani alichinja mwanadamu ambaye ni Abel, akamwaga damu ya mwanadamu katika mchanga. Na hiyo madhabahu ya damu ambaye shetani aliinua katika bustani la Eden liliwasumbua wanadamu kwa miaka mingi, mpaka wakati ambapo Mungu mwenyewe alimtoa mwanawe pekee akamwaga damu yake. Hiyo ni madhabahu ingine iliinuliwa kupinga ile kafara aliyotoa shetani katika shamba la Eden. Ndiposa sisi tukapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii hatushindi kwa nguvu zetu, ni ile damu iliyomwagika Kalvari ndio inaonena kwa niaba yetu. Ndio unapoona kila siku tunapigana tukisema damu ya Yesu ina nguvu. Bwana asifiwe. Na shetani anajua hiyo damu tunapoitaja anakimbia. Maana hiyo damu ni madhabahu ambayo inanena kwa niaba yetu. Sasa sisi hatuko katika hizo vita, ni ile damu ya Yesu na ile damu ambaye shetani alimwaga. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema damu ya Yesu inanena zaidi kuliko damu ya Abel iliyomwagwa pale mchangani. Kwa hivyo hii ni madhabahu iliyo na nguvu inaonena kwa ajili ya ukombozi wetu na kusamehewa dhambi, ambaye yale madhabahu yote shetani aliinua kwa kuchinja wanyama, kuchinja wale ndege na hata wanadamu, haiwezi ikanena zaidi ya damu ya Yesu Kristo. Na hiyo ndiyo madhabahu ambayo inanena katika maisha yetu siku ya leo. Somebody shout amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa mtu yeyote ambaye anaitanishwa na Yesu Kristo ameunganika na madhabahu iliyo na nguvu sana, ambaye haiwezi ikazuilika kwa njia ile yote hapa duniani. Yesu aliwafunza wanafunzi wake akwambia kwamba kwa jina langu mtapoza wagonjwa, kwa jina langu mtang'oa mapepo, kwa jina langu mtafufua wafu. Jina la Yesu ndiyo madhabahu iliyo na nguvu kuliko madhabahu zote. Na mtu yeyote ambaye amembeba Yesu ndani mwake amebeba madhabahu iliyo na nguvu kuliko madhabahu zote katika mji na miji na mataifa.
Na usiku wa leo, madhabahu ambayo utatengeneza, ambayo utainua, ndiyo itakayokutetea. Madhabahu nena. Wakati ambapo madhabahu ina uwezo wa kunena in your absence or when you are present, ina uwezo wa kunena baada yako. Hata ukitoka duniani bado itakuwa inanena, na wakati uko hai itakuwa inanena bado. Madhabahu ambayo Abraham aliinua ilinena hata baada ya kifo chake, na madhabahu ambayo aliinua ilinenea kizazi chake baada ya kufa kwake miaka mingi sana. Mungu akawatokea uzao wake akawaambia kwamba mimi ni Mungu wa baba yenu Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Na maana ilikuwa ni madhabahu nzuri inayonena mambo mema, ikaleta mambo mema katika maisha ya kizazi cha Abraham. Mungu akamwambia mimi ni Mungu wa baba yako Abrahamu. Anamtokea Isaka, anamwambia usiogope, nitakuwa pamoja na wewe, nitakufanikisha na uzao wako utakuwa mwingi kama nyota za angani. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Na baada ya Isaka, Bwana akamtokea Yakobo akamwambia mimi ni Mungu wa baba yako Abrahamu na Mungu wa Isaka baba yako. Hapo in the book of Genesis chapter number 28 anamwambia nitakuongoza huko uendako, nitakufanikisha. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Maana baba yake aliinua madhabahu, na madhabahu hayo yalifanya kizazi cha Israeli kikawa na nguvu hata wakati walipoenda katika nchi za kigeni. Hata kama walienda wakiwa hawana chochote, walienda kufanikiwa kule, kwa maana kule nyumbani kuna altar iliyoinuliwa ambayo inazungumza kwa niaba yao. Hata wakienda katika nchi za mbali, bado ile madhabahu inanena kwa maisha yao. Amen. Na usiku wa leo utainua madhabahu kwa Bwana. Hata ukienda ng'ambo bado itakusupport. Hata ukienda Somalia itakusupport. Hata ukienda nchi ambazo haujui lugha za kule, madhabahu uliyoinua huku nyumbani kwenu itakufanikisha kule mahali upo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. The powerful your altar, the powerful you are. Lazima uweke commitment, lazima ugharamike kumjengea Bwana madhabahu. Na mahali ambapo tumesoma, Bwana anamwagiza Israeli ya kwamba mnaingia katika nchi niliyowaahidi, na nchi ambayo mnaenda kunaishi watu ambao sio wanaomwabudu Mungu, lakini wanaabudu mapepo. Wameinua vinyago na wameinua madhabahu. Na itabidi mnapoingia katika mji huo mbomoe madhabahu zao, mwangushe sanamu zao za Ashera. Maana msipozibomoa, msipoziteketeza, madhabahu hayo yana nguvu, yanaweza kuwa control, yatawanyima baraka, yatawanyima afya, itapinga mafanikio yenu. Kwa hivyo mkiingia katika huo mji, number 1, bomoeni madhabahu zao, angusheni Ashera zao, na mkishaziangusha inua madhabahu ingine. Somebody shout amen. Na ni maagizo ambayo Mungu anawapatia Israeli. Maana anawaambia kwamba maana nyinyi ni taifa teule, taifa takatifu ambao nimewachagua, nanyi ni urithi wangu. Sitaki mnyakuliwe na madhabahu mengine. So Masharti ya kwanza, instruction number 1, bomoa madhabahu za wenyeji wa mji huo. Somebody shout amen. Na mkisha ya bomoa, simamisheni madhabahu ya Mungu aliye hai, nanyi mtaishi kwa raha, nanyi hamtanikosea, nanyi hamtaniasi. Nataka kuongea kidogo kuhusu madhabahu mbaya, maana watu wengi siku ya leo wanang'ang'ana katika maisha. A lot of people are struggling with life challenges day and night. Some could not give birth. Some are carrying pregnancies for years. Some destinies are padlocked. Some are dangerously sick. Somebody shout amen. Ya kwamba watu wengi leo wanang'ang'ana katika maisha, wanafinyika, wanakutana na challenges usiku na mchana. Wengine hawezi wakapata watoto, wengine wanabeba mimba kwa miaka mingi hawazai. Nilikutana na mpendwa mmoja ambaye alibeba mimba 35 years. Alipata ujauzito akiwa miaka ya early 30s. Na wakati ambapo tulikutana alikuwa anagonga 7 years akiwa na mimba hajawahi zaa. Na wakati alipopita kwenye birika ya uponyaji, kitoto kikaanza kucheza kwa tumbo akiwa shosho. Akaenda hospitali akamwambia daktari, nasikia mtoto anacheza kwa tumbo. Daktari akamwambia, wewe ni nyanya mzee wa miaka 67. Lakini alipopima akapatikana ako na mtoto. Akafanyia operation akatolewa. Na huyo mama aliishi na ujauzito 35 good years. Kwa maana kuna uchawi, kuna evil altar iliinuliwa kinyume na uzao wa tumbo lake, na ilikuwa na uzito ni kana kwamba amebeba mzigo katika maisha yake. Na alirudi akiwa flat vizuri, anafurahia sana akisema asante Mungu kwa ajili ya kanisa kama hili. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Madhabahu hizi mbaya zinafanya mtu ahangaike kwa magonjwa, mtu akose kupata watoto, ahangaike miaka yake yote, na hatima za watu zimefungwa katika madhabahu haya. Wengine wanasumbuka na magonjwa hatari, wametumia fedha zao, wametumia muda wao. Kama yule mwanamke, Biblia inaongea alitokwa na damu miaka 12. The book of Mark chapter number 5 verse number 25. 12 good years akitokwa na damu, until the day alikutana na Yesu, akaguza vazi la Yesu na akapona ugonjwa wake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unapata ya kwamba acha pale pale tutasoma tu. Wengine majina yetu na picha zetu zimekuwa submitted on evil satanic altars. Uko hapa lakini picha yako iko pale. Uko hapa lakini certificate zako ziko pale kwa madhabahu ya shetani. Uko hapa blanketi yako iko mahali pale. Uko hapa nguo yako ya ndani imekuwa submitted on those evil altars. Uko hapa kuna kitu tu, kifaa kilichukuliwa kutoka kwako, inakurepresent pale. Kila siku huyo kuhani wa kiuchawi anaiamkianga tu, anaita Shiro, Shiro kauka, na unakaukiwa na unaonewa, maana jina lako limekuwa submitted kwa hiyo evil altars. Na kama tunataka kufanikiwa na kupata miujiza, lazima to deal na evil altars. Somebody shout amen. Kama unataka kuenda mbali, kama unataka kufanikiwa, lazima ubomoe kwanza Hizi satanic evil altars, alafu uinue madhabahu ingine nzuri, my friend, utaenda mbali. Tunaelewana? Haina jokes. Tutazibomoa. Ukiona Mungu anatoka mbinguni anashuka duniani, anaambia watoto wake anawapenda, bomoeni, anajua consequences zake. Amen. Anajua nguvu na force inatokana na evil altars. Anawaambia msipozibomoa, ninajua nitawapoteza, ninajua mtaniacha, ninajua zitawacontrol, zitawapotosha. Kwa hivyo kitu cha kwanza zibomoeni. Tutazibomoa usiku wa leo kwa jina la Yesu. Nasema tutazibomoa. Mahali jina lako liliwekwa ama kifaa chochote kilitolewa kwako kikapelekwa kwa madhabahu za uchawi ili control maisha yako, tutaenda kuzibomoa usiku wa leo. Nasema ishike moto kwa jina la Yesu Kristo, na utaenda huru. Tuna watu wengi leo wanagonjeka, maana majina yao yamepelekwa kule, picha zao, nguo za ndani, nywele, kucha, pesa ambazo zilitoka kwa mikono yetu na zikapelekwa mahali pale, ukafungiwa pale. Na leo kuna kung'ang'ana sana, kuna rejection ya hali ya juu. Sema, Bwana Yesu, nipe nguvu, nipe uwezo ya kupambana na kushinda kila madhabahu mbaya usiku wa leo. Magonjwa yanayoletwa na evil altars, ukianza kwenda kwa matibabu yatakumalizia pesa, yatakufilifisha, utauza kila kitu na ugonjwa huo hautaisha. Na the end of the day itakuacha ukiwa fukara. Bwana asifiwe. Tutayashinda usiku wa leo kwa jina la Yesu. What is an altar? An altar is a place of spiritual sacrifices. It is a place of contact with the spiritual world. Madhabahu haya yameinuliwa mahali hapa. Tunapotoa sadaka zetu, tuna communicate na ulimwengu wa roho, tuna communicate na mbingu. Pasipo madhabahu haya hatuna support kutoka katika mbingu. Bwana asifiwe. Tunapokuja hapa tunapiga magoti, tunalia, tunaomba, tunamsifu Bwana. Hapa ndipo kunakuwa na connection na mbingu, na nguvu zinashuka from heaven. Zikishuka kwa madhabahu haya, then nguvu zinashuka kwa maisha yetu, na hivyo tunapata nguvu. Pasipo madhabahu hatuwezi penya kama Wakristo. Na wakati ambapo shetani anakuja kuattack maisha ya mtu binafsi, especially Mkristo, anakuja kwanza ana attack your altar. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo wewe unaabudia anaiattack, na akisha attack your altar, basi wewe mtu ambao unategemea haya madhabahu unakuwa hafifu. Are we together? Unakuwa dhaifu. Anakuja ana attack your altar, na akishindwa kuattack your altar, anakuseparate na haya madhabahu. Hapo ndipo analeta madhara kwa maisha ya mtu. Sema, usiku wa leo ninakataa kutenganishwa na madhabahu haya ya Mungu aliye hai. Usiku wa leo ninakataa madhabahu yangu ya Mungu aliye hai kuharibiwa. Amen. Na wakati ambapo Mungu anawapatia Wana wa Israeli maagizo ya kwamba bomoeni madhabahu za Ashera. Anawaambia kwamba mkibomoa hayo madhabahu, hawa watu watakuwa hafifu. Amen. Mkienda vita na wao mtawashinda. Mkienda kwa biashara mtawashinda. Maana mahali ambapo wao wanapata nguvu zao mshapabomoa. Are we together? Mkisha yateketeza watakuwa hafifu. Na mimi usiku wa leo nakataa kuwa dhaifu. Lazima utunze madhabahu yako, lazima uisupport, lazima uiombee, lazima uitunze usiku na mchana, kwa sababu mafanikio yetu, afya yetu, amani yetu, ushindi wetu unatoka katika madhabahu haya. Yakiwa hafifu, hata sisi tunakuwa hafifu. Hiyo ni siri ya madhabahu. Altar is a place of spiritual sacrifices. Tunapotoa sadaka hapa, tunatoa kwa Mungu. Na wale wanapotoa sadaka pale, utaona wanamwanga vyakula, wanamwanga damu, wanarusha pale mavazi. Maroho yanachukua na yakiyakubali yanawa empower hao watu, na wanakuwa na nguvu. Ninaomba upate kujua impact ya madhabahu kwa maisha yako. Somebody shout amen. Sema nakataa kutenganishwa na madhabahu ya Mungu aliye hai. Hapa ndio siri ya kila kitu. Wakati uta connect na madhabahu ya Mungu, anywhere utaenda, huwa unajulikana ama hujulikani, watakufanya uwe kichwa chao. Maana madhabahu uliyoinua yana nguvu kushinda ya wale wengine. Naomba upate kujua siri ya madhabahu. Tingiza jirani yako, mwambie tambua siri ya madhabahu katika maisha yako. Hapa utaenda nchi za Uarabuni, nchi za wasiokutambua, na watakupatia nafasi, watakwambia wewe kuwa kichwa chetu, maana Mungu wako ana uwezo. Na kumbe huyu mtu ameinua madhabahu. Amen. An altar, it is a place of contact with the spiritual world. Hapa tuna communicate na mbingu. Tukiwa hapa tunaongea na malaika, tunaamuru malaika washuke na wanashuka. Tukiwa hapa tunaamuru miujiza itendeke na inatendeka. Somebody shout amen. It is a place of communion with God or gods. Ni mahali ambapo tuna communicate, mahali ambapo tunakuja katika ushirika na Mungu ama na miungu. Wao huinua madhabahu wakicommunicate na maroho, wanatoa vyakula pale, mavazi, wanachoma ubani na vitu vingine, alafu yale mashetani yanashuka yanawa empower, then wanakuja kuaffect maisha ya watu. Na tunapowabomoa hayo madhabahu, wanakosa mahali pa kuoperate. It is a place of help, an altar. Madhabahu ni mahali ambapo watu wanakimbilia kupata msaada ama usaidizi. Wakati tunakimbilia katika madhabahu, in other words, tunakuja kupokea msaada kutoka kwa Mungu. Amen. Unamwambia Mungu, nimelemewa, wacha madhabahu inipatie nguvu. Sina kazi, madhabahu hii inipatie kazi. Sina afya, madhabahu hii inipatie afya. Sina rafiki, madhabahu haya ini connect. Wakati ambapo Sauli alipoteza punda za baba yake, alikimbia kwa madhabahu. The book of First Samuel chapter number 9, hapo mistari ya mwisho, wakasemezana ya kwamba hatujapata punda zetu, wacha tuende katika mji huu kuna nabii, tuende kwake, Maneno yote ambayo yeye husema ni ya kweli. In other words, tuende kwa madhabahu tumuulize Mungu kuhusu hii hali ambayo tuko ndani. Walipofika pale walipata jawabu. Watu kimbilia kwa madhabahu for assistance. It is a place of help. Ni mahali ambapo tunakuja kupokea msaada, na ninaomba msaada wa Mungu uonekane katika maisha yako. Tumekuja hapa kutetewa na Mungu, tumekuja hapa kupiganiwa, tumekuja hapa kutiwa nguvu na madhabahu haya. Kama uliingia hapa ukiwa na maswali, pokea majawabu yako kwa jina la Yesu. Uliingia hapa umekosa mwelekeo, pokea mwelekeo kwa jina la Yesu. Uliingia hapa umefinyiliwa, pokea, toka hapa ukiwa huru katika jina la Yesu Kristo. Maana umeingia kwenye madhabahu ukitaka assistance. Ni mahali ambapo tunakuja kupokea jawabu, tunakuja kusikia sauti ya Mungu. Ana alienda kwenye madhabahu ya Mungu, alitafuta mtoto kwa miaka mingi, hakupata mtoto, lakini akasema ninajua msaada wangu unatokana kwa madhabahu. Na akaenda pale siku nyingi akiomba, akifunga na kuomba, akisongesha sadaka zake mbele za Bwana. Baada ya kipindi ambacho sio kirefu, akapokea jawabu lake kutoka kwa Bwana. Akasikia sauti ya Bwana inamwelezea, majira mwakani utampokea mtoto. Ana hakuenda kwa watu, hakuenda kwa waganga, hakuenda kwa wachawi, lakini alikimbilia kwa madhabahu. Akamwambia Bwana, msaada wangu nitaupata kwa madhabahu. Na akatoka kwa madhabahu akismile, akatoka kwa madhabahu akiwa na maringo, akatoka kwa madhabahu akiwa na ujasiri, mizigo imeondolewa kwake. Maana alimwambia Bwana, hapo kwenye madhabahu yako ndio kuna jawabu ya matatizo yangu. Amen. Na waliokuwa wanamcheka wakanyamazishwa. Na ni ombi langu usiku wa leo, upokee msaada kutoka kwa Mungu. Umechekwa hauna kazi, uipokee usiku wa leo. Umechekwa hauna maendeleo, pokea usiku wa leo. Maana kwenye madhabahu tumekuja kupokea usaidizi kutoka kwa Bwana. Hapa utapokea huduma, hapa utapokea ripoti njema. Haleluya. Na wakati ambapo unazo nguvu za Mungu na ukalemea hawa wanao tumainia nguvu za giza, wao huenda kwa madhabahu na wanaambia kuhani wao, nimebishana na fulani kwa ofisi, nimebishana na fulani kwa biashara, ninaona ananilemea, na anaenda kule apatiwe assistance, apatiwe miungu itakayomsaidia aje ya kuchallenge. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Na ninaomba nguvu zako na nguvu ya madhabahu yako iwe zaidi ya madhabahu zao katika jina la Yesu. An altar is a place of servicing and activating covenants. Ni mahali ambapo tumekuja kufanya service zetu kwa Bwana, na ni mahali ambapo tuna activate our covenants. Wakati tunaingia hapa, tuna activate ile covenant ya long life, covenant ya utajiri, covenant ya kwamba sisi ni taifa takatifu kwa Bwana. Somebody shout amen. Ile agano jipya ya damu ya Kristo tuna activate katika madhabahu haya, na wakati wanapoinua madhabahu zile mbaya, wanakuwa na activate ile evil covenant, wanakuwa connected na mizimu, then wanakuwa very powerful against mtu ambaye anampenda Mungu. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, nitie nguvu usiku wa leo.
Nitie nguvu usiku wa leo. Kila madhabahu mbaya iliyoinuliwa kinyume changu ninaibomoa usiku wa leo. Ukiibomoa utafanikiwa. It is an entry point of spirit into the earth. Roho wa Mungu akitaka kushuka duniani anashuka kwa madhabahu haya. Madhabahu ni malango ya mbingu. Wakati Yakobo alilala kwa madhabahu mali baba yake aliunda altar zamani, aliona malaika wakipanda na wakishuka, na akasema hapa ni malango ya mbingu, nimeona malaika wakipanda na wakishuka. Roho wa Mungu hushuka kwenye madhabahu, na mapepo pia hushuka katika madhabahu yaliyoinuliwa, yale madhabahu mbaya. Na wakati haya madhabahu yanabomolewa, yale maroho yatakosa malango ya kuingia katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Maana haya maroho ndio yanawatia nguvu wa makuhani wabaya. Pasipo hayo madhabahu hawawezi wakaoperate, hawezi wakafanya operations zao vizuri kabisa, hawezi wakapenya completely. Lazima kwanza wainue madhabahu ili maroho yashuke yaenda kuangamiza maisha ya watu. Na tuko hapa kuzibomoa usiku wa leo, zikose mahala pa kushuka. Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. It is a launching pad of spiritual operation to attack. Wakati wanapotaka kuattack mtu, wanaendanga kwa altars. Bwana asifiwe. Wanaenda kwa altar, wanaita Njeri, wanaita Otieno. Ni mahali ambapo wanakuita. Hapa ndipo wanakamatia masomo, hapo ndio mahali wanafungia biashara, hapo ndio mahali wanatupia watu magonjwa. Wakitaka kuattack maisha ya mtu wanaenda pale. Sema Bwana Yesu, usiku wa leo, mahali popote paliinuliwa kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, ninapaharibu usiku wa leo. Madhabahu yoyote iliyoinuliwa kwa ajili ya kunikomesha, kwa ajili ya kunifilifisha, kwa ajili ya kunidunisha, ninaibomoa usiku wa leo. An altar, it is a place of fellowship. Purposes of satanic altars. Ni mahali ambapo wanakutana, wanakuwa na ushirika, wanafanya ibada kwa ajili ya kufanya mambo mabaya. Satanic altars are raised to stop people's progress. Ni mahali ambapo panatumika kukumisha, kusimamisha maendeleo, mafanikio ya wana wa Mungu. Ni mahali ambapo wameinua kufunga makanisa, kufunga biashara ya watoto wa Mungu, kuharibu masomo, kutawanya maendeleo. Yanainuliwa purposely to stop people's progress. Mambo yale mazuri Mungu ametukirimia, madhabahu haya yanatumika kuyasimamisha, kuyagwamisha. Favor ya mtu inagwamishiwa pale, furaha yake mahali pale, amani yake, miradi, promotion. Sema nitaibomoa leo. Sema nitaibomoa. They are raised to kill, To shorten destinies. Madhabahu mbaya huinuliwa purposely kuua na kukatiza maisha ya watu. Hapa ndipo unapata kuna vifo yanatukia kabla ya wakati. Wamama wanakufa wakijifungua, watoto wanakufa wakizaliwa, watu wanakufa ajali za barabarani, ajali za baharini, ajali za angani zinainuliwa purposely to kill and to shorten destinies. Sema ninakataa kufa. Sema ninakataa kuangamia. Kila madhabahu ya kishetani iliyoinuliwa kukatiza maisha yangu, kukatiza hatima yangu, ninaiangusha usiku wa leo. Ninaibomoa usiku wa leo. They are raised to stop the counsel of God concerning the person. Madhabahu haya yameinuliwa kupinga shauri la Mungu katika maisha ya mtu, kupinga mapenzi ya Mungu, kupinga mipango ya mtu ya Mungu katika maisha ya mtu, kupinga mipango ya Mungu katika mji, katika kanisa, katika maisha ya watoto wako, ya mume wako au mke wako. Madhabahu haya yameinuliwa purposely kupinga mwangaza wako using'ae. Yanapinga makusudi ya Mungu. Unapata umezaliwa kwa mkombozi wa watu, umezaliwa kwa kiongozi wa watu, umezaliwa kama kuhani, umezaliwa kama mtu ambaye ataangaza hapa duniani, na altar inainuliwa purposely kupinga mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Unapata kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia kwa maisha yako kamwe haitimii, kamwe haukuji kuona, kwa maana kuna altar ambayo imeinuliwa kupinga mapenzi yake katika maisha yako. Pengine utakuwa mwimbaji, pengine ungekuwa pilot, pengine ungekuwa vice chancellor, pengine ungekuwa lecturer mahali, ungekuwa head teacher mahali, ungekuwa mtu mkubwa hapa duniani. Evil altars zinainuliwa purposely kupinga mapenzi ya Mungu katika maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Na tuna watu wengi ambao wamekufa, wameangamia pasipo kuona mapenzi ya Mungu kwa maisha yao, wakidhani ya kwamba Mungu aliwaumba wateseke, mpaka wakaanza kusema ugonjwa huu ni wangu, umaskini wangu, hali mbaya fulani ni yao. Lakini tukiingia kwa ndani, sio mapenzi ya Mungu. Mungu hajawahi kusudia mtu aishi kwa taabu hapa duniani. Shetani ndiye anayekusudia mabaya kwa maisha ya watu. Mungu hufurahi tunapofanikiwa. Mungu hufurahi tunapovaa vizuri, tunapokula vizuri, wakati ambapo hatudaiwi, wakati ambapo watoto wetu wanasoma vizuri. Mungu huwa anafurahishwa na hayo. Bwana Yesu asifiwe. So evil altars are raised to stop the counsel of God concerning the person. Sema katika jina la Yesu, kila madhabahu iliyoinuliwa kupinga mapenzi ya Mungu katika maisha yangu, wewe madhabahu pamoja na wawakilishi wako na makuhani wako, mwangamie usiku wa leo. There are different kinds of altars. We have godly altar where children of God meet to worship Heavenly Father. Ndio haya ambayo tumekutana usiku wa leo. We have marine altars where spirit of waters worship.
Marine altars zile madhabahu zilizo kule kwenye bahari, kwa mito, kule kwa maji, mahali ambapo kunatoka majini. Hizi marine altar ndizo ambazo zinasimamia maroho yale ya ndizo ambazo zinaleta spiritual spouses, yanasimamia sana wale wapenzi wa kiroho. Wapenzi wa kiroho ni hawa, wakati mtu anapoota analala na mke ama mwanaume, sema amina, zinakuwa sana concern na zinatokana na hii marine spirits, zinaitwa mami water. Bwana Yesu asifiwe. Hizi zinapoattack mtu, mtu anaishi maisha mabaya, especially wakati mtu amekuendea kwa madhabahu zile za baharini, anaweza akakuhangaisha sana, akakutumia mpenzi wa kiume ama wa kike, na ukapata hauna hamu na wapenzi hawa wanaoonekana, aidha hawa physical. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi, utachukia mwanaume, utachukia mwanamke, maana kuna mpenzi ambaye huja katika ndoto zako. Na mtu anapotumiwa maroho haya, anapokuendea kwa madhabahu kama haya, utaanza kusema hakuna haja ya kupata mpenzi kama bibi au mume. Ataanza kutumia vifaa zingine. Niangalie kwa uso, niliomba asubuhi, sema amina. Tuko hapa kubomoa madhabahu. Ataanza kutumia vifaa kama mwiko, msogoro. Nani anajua msogoro? Sio shanga mkono. Msogoro ni ile tunaitaje? Ha? Kisakwa kwa Kikamba. Ukishakula mahindi ya kuchoma, hiyo kikitu kinabaki. Kifaransa tunaita osunguru. Sema osunguru. Hiyo sasa mtu anaanza kutumia hiyo. Anatumia carrot, mwiko. Sema ishindwe, sema yeyote aliyenitumia marine spirits ninamrudishia usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni zile altars ziko kule baharini. Na hizi altars ambazo ziko hapo baharini zinahusika katika kufunga watu wasipate watoto. Amen. Wakati mtu anapoenda kwa uganga anasema sijapata mtoto, nataka mtoto. Yule kuhani wa kiuchawi ataenda kule baharini achinjie ile miungu ya pale, halafu nitampatia nguvu. Watatuma, kuna tutoto twingi tunaishi kule baharini, wanatutuma kwa tumbo. Na story moja au shuhuda moja niliona ya kwamba hawa watoto ambao wanapatikana kupitia kwa uganga hawaishingi maisha mengi. 5 years wanakufa, wanachukuliwa tena, hawakuangi watoto wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwambia nilienda kwa mganga nikapata mtoto, nilienda kwa mganga nikapata muujiza. It's for a while, wataichukua tena. Tutazibomoa usiku wa leo kwa jina la Yesu. Somebody shout amen. Kuna zile ambazo zinaitwa cemetery altars. This is where spirits of death deal with their target. Somebody shout amen. That is why it's good to silence every evil voice calling you from the graves. Cemetery altars ni mahali ambapo kunakuwa na maroho ya watu waliokufa. Tuna watu ambao wana uwezo Wa kuita roho za watu waliokufa. Na unaweza pata mtu anakuita, unasikia mtu anakuita Susan, unasema eh, unatoka hapo nje kwa mlango hauoni mtu. Sema maroho ya makaburini, maroho ya wafu, ninawanyamazisha usiku wa leo. These are the cemetery altars, madhabahu za kule makaburini, maroho za wafu. Na hawa wana uwezo wa kuita maroho yale na yakaishi kwa maisha ya watu, yakaja kusumbua watu wanaoishi leo. Tutayapasua katika jina la Yesu. Wengine huagizwa wakitaka kufanikiwa, wanaambia waende wakeshe kwa kaburi kule kwa cemetery the whole night mpaka asubuhi, ili watajirike na wapate nguvu ya kutawala wengine. Tunayapasua. Imagine mtu anayekuongoza leo, mtu anayekucommand leo mahali popote, alienda akalala kwako kama madhabahu ya kaburini the whole night. Ndio director wako, ndio manager wako. Hata akikukata mshahara hauna say. Sema nyinyi madhabahu ya makaburini, ninawapasua usiku wa leo. We have witchcraft covenant altars. This is where destinies are destroyed and glories are punished. Hapa ni mahali ambapo hatima za watu zinaharibiwa na utukufu wao zinaadhibiwa, zinachafuliwa. Witchcraft altars, kila altar ina kazi yake. Ni mahali ambapo hatima za watu zinaharibiwa. Hapo ndio mahali mtu anaenda anasema, fulani ninaona anaendelea vizuri, msukumie ulevi, msukumie hasira, apigane, adunge mtu kisu, aekwe gerezani, awawe. Watu wote ambao unaona wako gerezani leo sio kupenda kwao. Wengine hasira zao ni za uchawi. Are we together? Watu unaona wanalewa, wakipata mshahara wanahama nyumbani. Usiite mtu kalewa. Huyo mtu destiny yake imeharibiwa kutokana na madhabahu ya uchawi. Atalewa hivyo agongwe na gari, atakuwa mlevi hivyo asombwe na mafuriko, atakuwa mlevi hivyo atavutwa kazi, na already destiny yake ishaharibika kwa sababu ya witchcraft altars. Bwana asifiwe. Atalewa hivyo apigane, akatwe sikio, apate majeraha mabaya. Wengine wanafanya, wengine wanaiba hadi wanachomwa na moto, maana wamerogwa. Mara mtu anaiba kuku, na akikosa kuku afadhali tu akuje aibe sahani ya zamani aende nayo. Unapata hiyo msukumo wa wizi unatokana na uchawi. Na mimi ninaomba usiku wa leo, madhabahu hizi zinazoharibu destinies za watu za kiuchawi twazibomoa usiku wa leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Niliona ushuhuda mtu mmoja kwenye kipindi akisema yeye ni driver na anaendesha hizi matatu PSV. Akiendesha kuna kiroho kinamwambia gonga mtu, analeta gari, ameua watu zaidi ya 5 akiwa njiani.
Na unastahili kupakwa mafuta na Mungu. Sema amina. Wale watu ambao wamehukumiwa mashetani kuua, roho inamwambianga tu gonga huyo mtu wa motorbike, gonga huyo mtu wa baiskeli, ingiza gari kwa daraja, na yeye mwenyewe hafi. Na akipelekwa kushtakiwa, kesi inaenda hivi, anatoka watu watano. Tunapoharibu haya madhabahu, watakosa mahali ambapo wataenda kuharibia maisha ya watu. Amen. Bwana asifiwe. Hapa ni mahali destiny za watu zinaharibiwa. Kama ushawahi kuwa na brother yako mzuri, sister yako ama relative, either your uncle or your parents, mtu aliyekuwa mzuri hapo awali na baadaye akaingiwa tu na roho nyingine, akawa mtu ambaye haeleweki. Kabla ya kumlaumu, omba kinyume na witchcraft covenant altars, maana kuna possibility destiny yake imeharibiwa mahali pale na inaweza kurejea kwa Yesu. Sema hallelujah. We have deep forest altars. We call this altar or middle of death. Sometimes it is found inside the trees like iroko or banana plants. But usually the agenda of these altars is to empower wicked people. Wakati mtu anaordainiwa kuwa mchawi ama kuwa mganga, wao hupelekwa katikati ya misitu. Kuna zile altars wamejenga kule kwa forest. Are we together? Huko ndio huwa wanaenda kufanyiwa ordination, kwa empowered. Then mtu anatoka kule kwa misitu mikubwa, anaenda anafanywa kuwa mchawi, na akiona nguvu zake zikididimia, anaenda mahali pale anakuwa empowered again, na anarudi kuharibu maisha ya watu. Huko tunatuma nguvu za Mungu kwa misitu. Suniambia amina. Huko kwa mandizi za huko Kisii, ndizi za huko Uganda, ndizi za Ukambani kama zinakuanga, ndizi za huko Ujaluoni. Somebody shout amen. Mahali popote huwa wanakutana kutiwa nguvu. Hizi tunaita deep forest altars. Kazi ya hizi madhabahu na agenda yao ni kuempower wicked people. Watu wabaya wataambiwa waingia kwa msitu. Mtu anaingia kwa msitu haogopi kukulwa na kitu kibaya, kumbe ameendea nguvu. Bwana asifiwe. Ameendea kuwa empowered na atarudi akiwa na influence ya hali ya juu sana. Sema tunatuma moto mahali pale. Tunatuma moto kwa huo msitu kwa jina la Yesu. We have witch doctor altars. This is also an evil altar raised to punish, invoke ungodly blessings. Madhabahu hii ya witch doctor altars, ama hapa ndio naambia daktari wa kienyeji, daktari wa mitishamba. Hapa ni mahali ambapo pameinuliwa purposely to punish people, na wana invoke ungodly blessings. Hapa ni mahali wanainulia magonjwa. Hapa ni mahali ambapo wanafanya watu waenda wazimu. Hapa ni mahali ambapo wanafanya watu wapate mahasara. Yaani mtu anapatikana na mambo mabaya mabaya akifatana. Ungodly blessings.
Yameinuliwa kupunish. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, napata mtu akula nyasi amepanishiwa, ati anakula nyasi. Hizi tunaita witch doctor altars. Hapa ndio mahali mtu anaendanga anatengenezwa, alafu akienda kutana na mwingine inagwama. Si tumeona kwa eh? Inagwama. Siniulize inagwama wapi, inagwama. Angalia jirani, mwambie pastor aliomba asubuhi. Acha kumwombea, mwangalie kwa uso. Nikitazama kipindi fulani, napenda kutazama vipindi ya watumishi wa Mungu nijue mambo mengi. Mtu mmoja alisema kuna mtu alimuibia mke wake. Sasa akaenda akaganga, akachukua mke huyo akaganga. Sasa huyu baba wakati anaenda California, anachukua microphone 1 2 1 2, anakutana na microphone nyingine pia anasema wewe ni nani? Amen. Yaani saa zile anaenda pale anakutana na pia kiumbe kingine kimetokea pale, inasema hey, jina la Bwana Yesu barikiwe. Na unapata haya yamefanywa na witch doctors altars, yameinuliwa kupunish watu, kunyima watu raha, kuwafanya wanuke harufu mbaya, kuwafanya wakose kupendwa, kufanya mtu akose kibali, kufanya mtu aonewe kazini. That's a punishment. Kufanya mtu akose marafiki. Hizi altars zimeinuliwa kupunish mtu na kuleta vitu vibaya katika maisha ya watu, na tutakuwa tunapasua one by one. Somebody shout amen. We have evil prophet altars. It is a mystery to know. These are altars tell you all you need to know. We have a spirit of somebody shout amen. Hii ni madhabahu ambayo ukienda pale tunaita evil prophet altars. Hapa ndio mahali unaingianga. Huyo evil prophet anajua unataka kazi, anakuambia ulipoteza kibeti chako jana. Anapokuangalia hivi anakuita Naomi Nyongesa, unasema yes afande. Eh? Uko na miaka 31 na miezi 2 na siku 3, unamwambia yeye, hapo unamwambia let your will be done. Amen. Hapa ndio mahali unaambiangwa kila kitu. Tunaita evil prophet altars. Na lazima uwe na discernment ya kujua huyu ni mtu ni nabii wa Mungu ama ni wa shetani. Mara hapa ndio watu wengi hupotelea. Anasema ninaenda kuonewa. Uliza jirani, je, umewahi enda kuonewa? Nasema naenda kuonewa nijue ni nini inanisumbua. Hii tumbo inanisumbua kwa nini? Naenda kuonewa. Uliza jirani, ulionewa mwisho lini? Yaani unatokea hivi. Anakuambia mtoto wako third born yako class 4. Fourth born yako baby class. First born ako first year. Unashindwa huyu mtu alinionea wapi? Bwana akupatie discernment usiku wa leo. Akupatie discernment usiku wa leo. Hawa wanakuambianga mpaka pesa zenye ziko kwa account. Amen. Yaani mpaka unawaamini.
Mpaka unaanza kusema huyo pasta wetu si wa kweli. Hawa ndio watu natafutanga. Iko kwa Biblia. Acts of Apostles chapter number 16 from verses number 16. Paul na Sila walienda kuhubiri, wakakutana na binti mmoja. Wacha nikwambie, wachawi wa leo sio vile ambao wale tunaonanga. Zamani tulijuanga wachawi wengi ni mashosho, ni makukaa, si ni kweli? Ama ni huko kwetu peke yake? Siku hizi wachawi hawezi amini, ni wasichana wadogo, vijana wadogo, na hawavai matambara, wanavaa suti. Hapo ni kama hakuna amen. Bwana Yesu asifiwe. Ama inaingia vizuri. Na vile anasema binti huyo, tusome pale. Akaanza kusema hawa ni watumishi wa Mungu. Akaanza kuambia watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, Paul akamgeukia akamwambia, wewe pepo mchafu, mtoke huyu binti. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo spirit aliyokuwa na ya divination haikuwa ya Mungu. Ana uwezo wa kujua watumishi wa Mungu na ana uwezo wa kujua wale ambao sio watumishi wa Mungu. Aha.
Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uanguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Aha. Aliyepatia bwana zake, wateja wake, aliwapatia faida nyingi kwa kufanya nini?
Kuagua.
Kuagua, yani kudefine.
Soothsaying.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwaonea. Alikuwa na uwezo wa kuona nyota yako, kuona mwangaza ambaye Mungu ameweka kwa maisha yako, na alikuwa na uwezo wa kuiba nyota za watu, anawapatia wateja wake. Maana Baba anasema aliwapatia bwana zake faida nyingi katika mji huo. Aha.
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu.
Aha.
Akafanya hivyo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru katika jina la Yesu, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Aha.
Basi bwana zake walipoona ya kuwa
Wateja wao walipoona ya kwamba aha.
Samahani.
Aha. Hapo tu mstari wa 17.
Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao imewapotea, wakamkamata Paulo na Sila wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa nchi.
Aha. Achia pale. Sema amina.
Amen.
Baada ya Paul na Sila kucast that evil spirit kutoka kwa huyo binti, wateja wake wakaingiwa na ghadhabu, wakaona faida yao, mtu aliyekuwa anawatajirisha amenaswa. Wakawakamata Paul na Sila wakawachapa viboko. The reason why utaonewa na watu fulani ni kwa sababu Mungu amekutia nguvu na una uwezo wa kubomoa madhabahu zao, mahali ambapo wanapokea utajiri wao, mahali ambapo walikuwa wanatumia kunyanyaza watu. The moment utaguza mahali pale, watakufanya adui. Na huyo binti ndiye aliyekuwa anafananishwa na madhabahu ambaye wazee wa mji walikuwa wanategemea pale. Alikuwa na uwezo wa kuiba nyota za watu na kuwapatia na wanatajirika. Lakini kukaingia mtumishi wa Mungu akafukuza hicho kiroho ambacho kilikuwa kinanyanyaza watu, wateja wa huyo binti.
Wakachukia Pastor Paul na Pastor Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Wakawatukana. Ukiona tunadharauliwa na kutukanwa kila mahali, jua ya kwamba kuna altar tumepasua mahali. Ukiona wanakuambia unaendaga kanisa mbaya, jua kuna altar umepasua mahali. Jua kuna nyoka umeua mahali. Somebody shout hallelujah. Ukiona wanakata uhusiano na wewe, jua kuna kitu yao umeua. Utaona hawakupendi, wanakuambia kanisa unaendanga si mzuri. Watakupenda maana haujaharibu vitu yao, lakini haribu, watakutenga. Na tuko hapa kuharibu, tuko hapa kuziharibu. Sema ziharibike, sema ziteketee kwa moto. Hawa wanaitwa evil prophets altars. Hawa wanajuanga mahali umetoka, mahali unaelekea. Wana uwezo wa kuambia future yako, wana uwezo wa kuambia utazaa mtoto aina gani, wana uwezo wa kuambia vitu vya ajabu, lakini sio madhabahu ya Mungu, ni ya shetani. Na wanaweza kupotosha, na ukitoka pale watakwambia usiende kanisa fulani, usishirikiane na watu wa makanisa fulani, maana wanajua moto walionao. Amen. Hata hii Kitengela wako. Amen. Hey, wako. Unakutananga na wao kwa barabara, wanakuambia habari yako, najua uko na shida fulani, unawaambia hey. Si wapo? Nani ashawahi kutana na wao? Hapa Kitengela tu, hujawaendea, mnakutana nakwambia jambo. Si jambo. Wewe unaitwa Eliud. Unasema hey. Kwa sababu unasema anaweza kuwa ni Mungu amekuja kwa sura ya mtu nini? Na hawa wako na uwezo ya kuona future yako, kuona uwezo ulionao, na wana uwezo wa kubadilisha nyota yako na wakapatia watu wengine. Tutawang'oa macho yao, tutapasua madhabahu zao usiku wa leo. Hawa wanaendanga kuonewa, wakose mtu wa kuwaonea. Hadithi moja, jamaa fulani alikuwa hana nguvu za kiume, na akaenda kwa mganga. Akasema, mganga, nimekuja. Akamwambia profesa, nimekuja unitengenezee hizi silaha zangu, niangalie kwa uso. Baba huyo akamwambia, okay, vua nguo zako urudi na nyuma upite kwa hii nyungu. Alipopita kwa hiyo nyungu, zana zake zikaanguka kwa hiyo nyungu. Akamwambia, nenda nyumbani urudi kesho, hizi silaha ninazinoa. Si uniambie amina. Ziende kuchapa kazi kabisa. Jamaa huyo aliporudi kesho akakutana na akina mama wanalia, sema mganga wetu kafa, mganga wetu kakufa. Yule jamaa alipofika kwa geti akalia, ui, na ameenda na silaha zangu. Wale waliacha huko silaha wasizipate tena kwa jina la Yesu. Ai, unakataa kusema amen. Ama ulikuwa umeacha za kwako pale. Yaani akaenda nazo akakufa na akakufa na hizo silaha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sema Bwana Yesu, nitie nguvu usiku wa leo, niangushe kila madhabahu, kila madhabahu zote zinazotumika kuharibu maisha ya watu. Ninaomba Mungu akupatie roho, spirit of discernment. Wewe una discern, wewe unajua unaishi na nani, huyu ni mtu aina gani. Na naomba hii roho ikae ndani mwako. Nakwambia ni nzuri. Amen. Na wakati ambapo niliokoka, haki Mungu alinipea hii roho na ninaomba akupatie.
Acha nikwambie ukweli, ni ngumu sana unitriki. Huyu mtu amesimama hapa mbele yako, Brother Eliud, ni zile sitaki story na sitaki kesi eh? Na sitaki uniogope, lakini nikikaa hivi ni tricky. Naomba Mungu akupatie hii roho, au ukiwa uko nyuma Mungu akupatie. Wala ukitokea hivi tu naambia kipasta, kipasta, nakwambia ehe, ehe, ehe. Sema discernment. Bwana akupatie hii. Unakaa hivi sometimes, sio lazima uniambie hitaji lako. Alijua utaniambia hii na mimi nitakwambia, nitakuuliza maswali mengine tofauti na kando ulionielezea. Atakwambia shida inatoka hapa, ndio imeleta hii. Bwana akupatie discernment. Nasema akupatie usiku wa leo, akupatie roho wake usiku wa leo. We unajua ni nani unakaa na wao. We unafichua vitu vingi sana, maana roho wake ako ndani mwako. Number 8, territorial altars. All areas have demons assigned to it, and the altar sometimes is at the junctions leading the area or entrance of the street which you must pray against evil gates. Somebody shout amen. Kila eneo na miji na vijiji, kama the continent of Africa, the African continent, Asian continent, the American continent na huko iko na demons ambazo zimekuwa assigned katika maeneo hayo. Na wakati ambapo unapoingia katika mji fulani, katika eneo fulani kwa mara ya kwanza, kuna mizimu, kuna mapepo ambayo yamekuwa assigned katika territory hiyo. Are we together? Utakuja pale na nguvu, unasema ninaingia Eldoret kufanya biashara, ninaingia Lokichogio kuanza jambo fulani. Mapepo yaliyo mahali pale yatasema, Lokichogio, usituletee kimbelembele ya huko Nairobi. Hapa utakaa kama watu wa Lokichogio. Amen. Na utajikuta the end of the day wewe unakaa kama watu wa Lokichogio, kama Mungu hajakusaidia. Yatakulazimisha ukae kama watu wa kule, maana yana control mafanikio ya watu. Hao ndio wanaamua watu wa aina gani watakaa mahali pale. Utaenda pale umepakwa, watakushika, watakwambia watu hapa wanakaanga baridi, watu hawakujangi na hiyo kimbelembele umekuja nayo, wanakunasa. Amen. Wanaita territorial ownership. Wana own maeneo fulani. Wakati Yesu alipokuwa anavuka akitumia bahari, the book of Mark chapter number 8 verses number 23 kuendelea, anasema akamwambia wanafunzi wake, basi na tuvuke ng'ambo ya pili. Baba anasema kukawa na mchafuko katika bahari. Are we together? Yesu akiwa amepatwa na usingizi pale amelala, kukawa na mawimbi, kukawa na dhoruba. Wanafunzi wakamwambia, Bwana wetu tunaangamia. Yeye aliamka na akasema, upepo tulia. Are we together? Bahari tulia. But katika Revelation unapata ya kwamba ni yale madaimono ya maeneo hayo. Maana aliposhuka tu, alipofika ng'ambo hiyo, alikutana na mtu ambaye alikuwa na mapepo wengi sana. Alikuwa anaishi makaburini, alifungwa minyororo akavunja, Alifungwa kamba akavunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Na yale madaimono yaliyokuwa kwa yule mtu yalikuwa yanakataza Yesu asipite mahali pale, maana yalijua ya kwamba mtu aina hii akiingia hapa ataangusha ufalme wetu, atatubomoa. Yakajaribu kumuua, yakajaribu akunywe maji, lakini yakapata huyu ndio Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Territorial demons hazichekangi na watu. Ninakuombea Mungu akupake usiku wa leo. Ninaomba Mungu akufanikishe. Unaweza fanikiwa katika mji huu na ukienda kwa mji mwingine ukose kufanikiwa, maana maroho ya pale hayataki watu watajiri. Amen. Yanatawala maboma, yanatawala mafamilia. Utaenda pale anakuambia hii boma hakunanga mtu anafaulu, yatakusukumia ugonjwa uishe kabisa. Territorial demons. Kuna yale ya Ukambani, kuna ya Ujaluoni, kuna ya Uluyani, kuna ya kila maeneo. Katika kila mji kuna malango na madhabahu yenyewe yanajengwa katika entrance ya mji. Wakati unaingianga katika eneo fulani, utaona unaambiwa welcome to Kitengela. Amen. Utaona signboard mahali hiyo inakwambia hii ni malango ya mji. You are now entering to Mombasa, Mombasa City. Hiyo inakwambia hapo kuna malango na kuna maroho ya mahali pale, kuna madaimono yanayokontrol pale, yatakulazimisha ukue kama watu wa pale. Amen. Yana control, yana control miji, yana control mabiashara. Na tutaenda kukamata madhabahu ya Kitengela. Sema maroho ya Kitengela, mnao control wenyeji wa Kitengela, tunawaangusha kwa jina la Yesu. Unapata kuna mambo fulani yalianza katika maisha yako punde tu ulipoingia Kitengela, vitu ambavyo havikuonekana kwa maisha yako ukiishi Malindi, ukiishi Busia, ukiishi Nairobi, lakini ulipoingia hapa yakaanza kuonekana kwa maisha yako. Kuna mambo fulani mazuri yalikuacha na mambo fulani yakaingia kwa maisha yako. Entrance ya mji. Wakati Danieli alipoanza kuomba, kufunga na kuomba, Biblia inasema kwamba wale territorial demons wanaokaa katika anga walizuilia majibu ya maombi yake kwa siku 21 plus. Ikabidi Bwana atume malaika mwingine waje wareso na wakuu wa Ajemi. Bwana Yesu asifiwe. Katika anga wanakataa Danieli asipokee jawabu ya maombi yake. Michael the angel akaja wakafight, yule malaika mwingine mdogo akafanikiwa, akashuka akamwambia Danieli, unapendwa sana na Mungu. Tangu ulipoingia mkesha, maombi uliyoomba, vile uliinua mikono, Mungu alijibu. Lakini hao mapepo wanaokaa katika anga walikuwa wanakataa. Bwana akatuma reinforcement, nimekuletea hizi baraka zako na ninarudi tena tuchapane, alafu tuende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako, mwambie you have to fight. Kama analala tingiza, mwambie you have to fight. Maana yale madaimono ya maeneo haya yatahakikisha haujapokea muujiza wako. Yalipinga Danieli kwa siku nyingi. Leo tuna mtu anamwambia Bwana, tangu niajiriwe sijaona mafanikio. Tangu nianze biashara sijaona mafanikio. Tangu nipate wokovu katika mji huu sijaona mafanikio.
Kuna madaimono yako hapa yanapinga msaada wowote unaotumwa na Bwana katika maisha yako. Yanafukuza watu, yanaleta vikwazo, yanaleta vizuizi, yanataka ukae kama watu wa huku. Na yakiona muujiza mkubwa yanakuja, yanazuilia. Si eti Mungu hajajibu. Mungu, angalia mwenzako mwambie Mungu alijibu kitambo. Alikujibu Januari. Ni wewe hujatia bidii ya kuomba. Alijibu. Hapa kuna mabilionea na mamilionea ambao shetani anakanyagia. Hapa tuna watu wakubwa katika nyumba hii ambao material demons inakataa. Na tutaomba usiku wa leo malaika wa Bwana afike na alete baraka zetu. Somebody shout hallelujah. Wangapi wanasema wako tayari kuomba? Are you ready to pray? Chani kupatia point tatu alafu tuombe. Madhara yanayoletwa na satanic altars, effects of satanic altars or signs of satanic altars. Number one, satanic altars oppose God and His grace in people's lives. Zina oppose neema ya Mungu kwa maisha ya mwanadamu. Mwanadamu akikosa neema ya Mungu hawezi akafanya lolote. Kazi tunazozifanya leo ni neema ya Mungu. Paulo anasema ya kwamba jinsi mimi nilivyo, mimi niko mdogo kuliko wale mitume wengine, lakini nimefanya kazi kubwa. That's the book of 1 Corinthians chapter 15 verse 13, kama sijakosea. Anasema kazi ambazo nimefanya sio mimi, ila ni neema ya Bwana kwa maisha yangu. Nimefanya kazi kubwa kuwashinda wenzangu kwa neema yake iliyo juu yangu. Na hii satanic altars upinga neema ya Mungu kwa maisha ya mtu. Kwa hivyo inamaanisha hakuna progress utafanya katika maisha. Are we together? Hakuna impact utakuwa nayo, maana zina oppose neema ya huduma, neema ya uimbaji, neema ya uombezi, neema ya uinjilisti, neema ya biashara, neema ya wokovu. Zinapingwa na satanic altars. Ninakuombea ushindi usiku wa leo. They result into endless struggles and suffering. The end of the day una struggle na una suffer. Ukiona kuna kustruggle na kung'ang'ana, kufinyika, hizo ni dalili ya kwamba kuna evil altar inanena against you. They causes limitations and frustrations. Zinakuwekea mipaka, vizuizi, pingamizi, na unakuwa frustrated katika maisha. Unaona vizuizi katika maisha yako, katika kumtumikia Bwana. Hawezi ukafanikiwa sana, hawezi ukafurahi sana, hawezi ukanawiri sana, hawezi ukaenda na mbio sana. Kuna mipaka, kuna ukuta umewekewa. Ukiona limitations kwa mapato, kuomba, huwezi omba more than 10 minutes, hata 1 hour, unaomba tu kidogo unalala, unaamkia mbele. Ukiona limitations, those are effects of satanic altars and frustrations. Wanakufrustrate, wanakudunisha, unakuwa mtu ambaye hana mbele hana nyuma. They causes open doors for evil spirits. Fungulia milango ya maroho mabaya kuingia kwa maisha yako. They causes delay. They delay the programs of God in people's life. Bwana asifiwe.
Kulingana na mipango ya Mungu, unapaswa kufanikiwa kwa kipindi fulani. Mungu alipanga ukifika 20 years uwe na ghorofa zako kadhaa. Alipanga ukiwa 15 years uende mataifa zaidi ya 200. Bwana katika programu yake amepanga ukifika miaka 40 uwe na wafanyakazi 700. Na hizi satanic altars zina cause delay ya programu ya Mungu kwa maisha yako. Unapata vile Mungu alipanga ufanikiwe na miaka 30, unafanikiwa na miaka 80. Amen. Zina cause delay. Unachelewa kubarikiwa, unachelewa kupata kazi, unachelewa kumtumikia Mungu, unachelewa kupandishwa cheo. Zinaleta delay, zina pause, zina delay ile program ya Mungu kwa maisha yako. Na ninaomba usiku wa leo hiyo delay ikaondolewe kwa jina la Yesu. Kuna mtu unapaswa kuwa mbali leo, lakini bado unangojea. Kuna mtu mmoja aliishi kwa kisima miaka 38 akingojea uponyaji. Biblia anasema watu wengi walikuja wakampata pale wakapona, lakini yeye alingoja for that 8 good years akingojea uponyaji. Tuna watu wameanza nyuma yako na wameendelea zaidi. Bwana asifiwe. Wamefanikiwa, wametajirika, wamepandishwa vyeo, wamepiga hatua kubwa sana, lakini wewe bado. Hizi ni dalili zinakuonesha kwamba satanic altar zinahakikisha kwamba umechelewa kubarikiwa. They cause unending problems, prolonged afflictions. They causes a trend of poverty, backwardness, barrenness, untimely death, shame and disasters. Naomba usimame kwa miguu yako kila mtu. Naongea kuhusu the impacts of the altar. The powerful your altar, the powerful you are. Ukiinua leo madhabahu, watoto wako hawatateseka, kizazi chako hakitahangaika, uzao wako utafurahia, kwa maana wewe uliinua madhabahu iliyo na nguvu itakaonena kwa niaba yao. Are we together? Tutaomba na nitakuombea. Nikiona unaomba, I will pray for you. Naomba unyoshe mikono yako juu kabisa. Tutaomba sisi wote katika mkesha wa usiku wa leo, na usikuwe na haraka. Tunakuwa na mkesha mara moja kwa mwezi, kwa hivyo tumia huu muda vizuri, uchote neema na utasaidika pakubwa sana. Kila mtu ako na adui, kila mtu ako na kitu kinachomsumbua. Nimeongea kuhusu madhabahu tofauti tofauti, zile marine altars zinazosambaza yale maroho kutoka baharini, majini, mapepo yanayosumbua watu kimazingaumbwe, kutembea kwa mabati, kutembea kwa miili ya watu, kuleta wale wapenzi wa kiroho katika usingizi. Those are marine altars, zile altars ambazo ziko kwenye miti, deep forest altars, mahali ambapo wachawi huenda kutiwa nguvu, tunazipasua. Cemetery altars ni zile zile pale makaburini, Unatumiwa roho ya mtu aliyekufa, anakusumbua kila wakati, anakuita. Evil prophet altars, mahali ambapo wao wanakutana wakiharibu maisha ya watu, mahali ambapo wanadiscern ukubwa wa watu, wanadiscern nyota za watu. Witch doctor altars, yote tunayabomoa usiku wa leo. Naomba unyoshe mikono yako. Uchovu hiyo itaisha tu. Tunaendaga kwa mikutano ya sasa hatuchoki, kukesha kwa matanga hatuchoki, kukesha police station, kukesha tu kwa vitu ambaye, na tunapiga mastori, na hatuendangi tukiwa tumekaa hivi, tunaendanga tukiwa chonjo. Si ni kweli? Are we together? Kila mtu hapa lazima Yesu alikupata ukiwa kwa vituko fulani. Bwana asifiwe. Ukienda huko ulikuwa mchangamfu, kwanza unataka ukue nyota. Kwanza unapiga pinju, wajua uko area, ama uende uzime stima kwanza alafu washe, wajua waambie niko area. Si niambie amina. Sasa ile uchangamfu tulikuwa nayo huko duniani tukue nayo hapa kanisani tena zaidi. Mko hapa tu. Mbona sasa kanisani unakaa hivi? Nyosha mikono yako juu kabisa. Tutaomba, na nikiona unaomba vizuri, tutaomba pamoja. Sema, wewe madhabahu unayenihangaisha, madhabahu ya Ashera unayenifinyilia, ninakubomoa usiku wa leo, ninakuteketeza usiku wa leo. Wewe madhabahu ya baharini, ninakubomoa usiku wa leo. Madhabahu uliyejengwa kwa msitu kunihangaisha, bomoka usiku wa leo. Madhabahu ya manabii wa kishetani, mlio na uwezo wa kuona mambo yangu, ya kujua majina yangu, ya kusoma nyota za watu, wewe madhabahu, pasuka usiku wa leo, chomeka usiku wa leo. Madhabahu mlioinuliwa kutumia watu magonjwa, kuwatesa, kuwapanisha, kuwahangaisha, wewe madhabahu uliye kwa milima, baharini, kwa misitu, katika malango ya mji, kwa maploti, pasuka usiku wa leo, pasuka usiku wa leo, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto. Anza kupasua usiku wa leo inaohangaisha ndugu zako, wazazi wako, boma ya kwenu, hiyo ya uchawi. My friend, unapasuanga na nguvu, unaiambia madhabahu ya uchawi, unayedai damu, unayedai pesa zangu, unayedai afya yangu, uliyekamata makaratasi yangu, uliyekamata cheo changu, uliyekamata hatua zangu, unayepinga success yangu, uko kijijini, hapa mjini, kwa marafiki, teketea kwa moto, chomeka na moto, hakika itachomeka, pasua kabisa. Shapakatapakapa kashapakatoba. Ukiangusha utapokea muujiza, ukiibomoa, ukiondoka hapa utaona milango iliyo wazi, baraka zilizochelewa utaziona kwako, utaona mipango ya Mungu, mapenzi yake kwa watoto wako, kwa nyumba yako, kwa kazi yako, kwa huduma yako. Hiyo delay itaondoka, hiyo kungoja sana haitaonekana kwako. Ashapakapa kasapa kalaba yapakateba yapakatoba makasopa kateba. Madhabahu inafanya kazi na maombi, lazima uisapota na maombi, lazima uombe sana, lazima uitane sana. Madhabahu inaoperate na prayer na sacrifice, inaoperate na prayer tena na nguvu sana. Kashapa kato kapatababo yapakateba bashando yapakataba yapakatoba supa. Omba kabisa, hiyo inakuletea unyonge wa mwili, inakuletea udhaifu wa mwili, inayokuhangaisha, inahangaisha wazazi wako. Ibomoe territorial altars, madhabahu yanayotawala Maeneo haya, maeneo mahali ambapo nimeoa ama kuolewa, mahali ambapo nafanyia kazi inayotawala mji huu, wewe madhabahu pasuka, unaye control my finances, my income, unaye control my spiritual life, unaye control my prayer life, catch fire now, teketea kwa moto, pasuka. Territorial demons, be arrested now, catch fire now, paralyze now, somersault and die. Yapakataba kataba sopa, make a prayer. Fanya maombi makali. Sema katika jina la Yesu, usiku wa leo ninabomoa na kuteketeza kila aina ya madhabahu iliyojengwa kwa mitoni, iliyojengwa baharini, kuhangaisha maisha yangu, kuhangaisha maisha ya wanadamu. Wewe madhabahu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, ninakung'oa, ninakubomoa. Anza kung'oa, anza kubomoa, anza kuteketeza. Hiyo iko kwa mitoni, kwa baharini, kwa chemichemi, ing'oa yote, bomoa kwa moto usiku wa leo. Rasapa kateba, marine evil altars, catch fire now. Yapakasoba, Mami Water, queen of the oceans, catch fire now. Shapakataba, yapasolo kemaso, yapakamasopa kataba, teketeza kwa moto. Yapakatababa, yapasololo, zepekatoba, yapakalamasopa, kamato kasuba, yepekatoba sama. Bomoa kabisa, bomoa kabisa, bomoa. Ashapa shapa kamadaba yapakadosoro repete samaka kalapo kasoba yapakasopa diba. Sema katika jina la Yesu, ninabomoa madhabahu zote zilizoinuliwa kule makaburini, madhabahu zote zinazoinua maroho za wafu. Wewe madhabahu pasuka. Enyi masauti ambao mnaniita kutoka makaburini, na wanyamazisha. Sauti ya wafu inawanyamazisha. Anza kuwanyamazisha. Pengine ni sauti ya babu yako ama ya rafiki yako, ya mtu wa ukoo aliyekufa zamani, anakuitanga kwa usingizi, kwa ndoto, ama hata mchana tu unasikia anakuita na haumuoni. Nyamazisha masauti ya mapepo katika makaburi, madhabahu mbaya, nyamazisha usiku wa leo. Shapa kapabasha yapakasopa demasa repekasopa dimasa yapakasopa kodo zapashopa kodema yapakasama koteba. Vunja yote, vunja yote, vunja hiyo madhabahu ya kishetani, ya kiuchawi. Kasapa karaba yepesolopa diba yapakalapa toza ripa katabasaba. Achilia maisha yangu, achilia nyota yangu, achilia maisha yangu, achilia hatua zangu, achilia uzao wangu. Wewe madhabahu ya makaburi, watu waliokufa, babu aliyokufa, nyanya aliyokufa, rafiki aliyokufa, na sauti yako na nyamazisha kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Omba kabisa. In the name of Jesus, the Son of the living God. Say amen. Say amen. Tunaenda kubomoa madhabahu ile mbaya katika maisha yetu. Na Tunaenda kusongea mbele za Bwana na sadaka. Suniambie amina. Wakati evil altars zinainuliwa, lazima watachinjia mapepo. Are we together? Watachinja mbuzi, ng'ombe, mtu atauza gari, wengine hata wakiamua kwa kuangamiza mtu wanalala na mganga ili haribu maisha ya mtu completely. Bwana Yesu asifiwe. Wana sacrifice. Na wewe pia nataka ufanye hivyo, chukue hatua ya imani. Hii ni ya kila mtu binafsi. Namwambie Bwana, ninachukua sadaka hii kuchallenge any evil altar iliinuliwa kuchallenge maisha yangu.